Tazama Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotukanwa, aliyekuwa akitegemea majibu na kusimamia majibu alikuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja. Walipokuwa wanamwambia wewe umepotea, huna akili, Mwenyezi Mungu anasema ma dhalla sahibukum wama ghawa, hajapotea huyo. Walipokuwa akisema anasema maneno, hapana, Mwenyezi Mungu anasema innahu rasulun karim, huyo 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 huyo. Kwa hiyo utakuta hapa mwenye kumlinda na maadui, mwenye kumlinda na wale ambao watakaomletea madhara ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe moja kwa moja. Na imani zetu ndugu zanguni hazitotimia mpaka mapenzi yetu yawe zaidi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko hata nafsi zetu, kuliko hata nafsi yako. Siku moja Saidina Umar alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wallahi la anta ahabbu, na hapa kwa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad ni mtu ambaye unapendeza kwangu mimi kuliko mali zangu na hata watoto wangu. Mtume akamwambia, bado ewe Umar, bado. Yaani mimi napendeza zaidi kuliko mali zako na watoto tu, bado. Hatoamini mmoja wenu, hatoamini mmoja wenu imani ya kisawasawa mpaka awe anampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko mali yake, kuliko watoto wake na mpaka nafsi yake.